Kijitoupele hii hii tumejenga skuli pale kwa siku 24. Kweli si kweli? Siku ngapi? Kwa mimi na wewe. Kijitoupele hii hii katika jimbo la Pangawe juzi tumefungua visima, jumla visima 9. Hii hii leo naoneshwa sukuli ya msingi.
Tupo tunaweka jiwe la msingi sasa tukusoma, lakini ndugu zetu watasoma wenetu. Unaona bwana eh.
Leo hii hii inaonyeshwa sukuli ya sekondari.
Lakini tuna disseminate mpaka kwa
Walimu wale ku upgrade knowledge yao kila baada ya miezi mitatu.
Yeah.
Unajua taaluma ya ualimu is not stagnant.
Sasa hiyo tumeifanya kwa mujibu wa sera ya elimu sera ya elimu inaanza maandalizi kwa mujibu wa sera yetu tunakwenda sasa hivi. Hapo siku za nyuma ilikuwa elimu ya maandalizi ilikuwa si lazima. Kwa hivyo vyuo vyetu vyote vilikuwa vinatoa grade 3, hakukuwa na walimu wa maandalizi ambao wamekuwa trained.
Ndio.
Tumetengeneza program, crash program, ambao sisi tulikuwa tunafundisha katika vituo vya walimu
crash program intensive.
Aha.
mpaka wale walimu walimu wale tukaweza kuwa convert
Ndio kama hiyo tunakusudia sisi.
Aha.
kutoka walimu wa msingi na tumetoa walimu kama 700 katika mafield.
Mpaka wawe ndio ni upgrading, lakini kiwe ni kitu cha kudumu. Hata mimi nikipata degree leo, usiniache ukadhani itakuwa.
Barabara, nimeonyeshwa umeme,
Na hii barabara ilikuwa hakuna, wanatumia bodaboda, wanatumia na gari la ng'ombe. Tumepiga greda mimi na mbunge kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa wanaita Madina, zinafika daladala zinabeba zinakwenda zikarudi. Ilikuwa barabara hamna kabisa. Tumefanikisha mapema mwisho. Na mradi mkubwa wa maji, bora upate faida hapa hapa, wanaita Kidutani hapa juu, ndio unajengwa mradi huo kwa kuondoa tatizo la maji jimbo la Kijitoupele, Fuoni, Pangawe pamoja na Kwerekwe kwa kote kwa jumla.
maji, sipitali.
Hili jengo kwa ufupi lilikuwa limejengwa hivi mpaka limeezekwa tu, halina madirisha wala milango wala palasta. Sasa mimi katika uchaguzi wetu uliokuja niliomba ridhaa kwa wananchi, nikawahakikishia kwa uwezo wa kimungu ndani ya miaka 5 tutalimaliza. Huu mfuko wangu wa jimbo nimepiga palasta nje na ndani, nimetia fitting ya umeme yote, nimetia milango hii hapa na madirisha yote, iliyobakia tarazo la chini na gypsum juu. Kasma yake ipo, tunataka mifuko 120 wafuna tafadhali tumalizia tarazo yote. Lakini kwa ufupi mpango kazi nitakupa baadaye upate uone tu mheshimiwa. Hatubombi kitu.
Wizara ya Afya mwazungumza
Wizara ya Afya tayari washakuja.
wamechangia nini?
Wao wametuambia mwezi huu wa 8 tuende na kwa mheshimiwa waziri tukakae na washakuja na watu wao kama tarazo nini tutaendelea. Lakini bahati nzuri tuna fitting ya maji. Leo ilikuwa kama si sherehe hii, walikuwa leo mafundi wana hapa. Kwa hivyo tunategemea kesho ama Ijumaa.
Kuchota maji kutoka
Humu ndani maji tuna bomba la la zao.
kubwa la zao
Lakini pia tumepata bahati tutajenga nani kisima chetu maalum kwa ajili ya hapa special.
kwa ajili ya hapa.
Kwa sababu unajua mama wajawazito wasikose maji.
Hilo ndio.
Tunapata kisima chetu. Lakini kubwa tuseme tu kwamba mheshimiwa, nimewaahidi wananchi uwanja huu hapa kama tunavyotoa leo gari na mengineyo tutaeleza pale baadaye. Na hili huu mwaka 2018 mpaka kufika Disemba sherehe ya Mapinduzi ni wote
Napokea hizi kadi kutoka kwa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha mbunge. Kuna kadi, jina la gari. Mnaona hii kadi mtakwenda kuibadilisha. Kubadilishwa kwake sijui pesa zake zitapatikana vipi. Ndani ya miezi miwili nakuja, andika hiyo. Kama haikubadilishwa hii, afisi kuu chini ya ofisi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, tutabadilisha kadi hii iwe mali ya Chama cha Mapinduzi.
nyingine.
Hii na kukabidhi Ni mali ya baraza la wadhamini wa mali za Chama cha Mapinduzi, sio tena ya ndugu Shamsi Vuai Nahodha. Tumekubaliana eh? Asante sana. Maana imekuwa kama tunaozesha hapa. Kuna gari hapa imeandikwa jimbo la Kijitoupele. Gari hii ile pale Canter, napokea kadi yake na nyaraka zake zote na kukabidhi mwenyekiti wa jimbo. Hii ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Utunzwaji wake wote ni dhamana na baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tutakuja kuhakiki.
Message imefika.
Sawa eh? Message ishafika. Mwenyekiti wa Pangawe upo? Lete moja bwana. Mwenyekiti wa Pangawe na kukabidhi kutoka kwa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, mbunge hili juu ya jimbo hili, gari basi moja ni mali ya Chama cha Mapinduzi kuanzia sasa hivi, na baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi ndio utakuwa mwenye mali hiyo. Utunze, utoe huduma inayotakiwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa ufupi, angalizo nilichokupa mimi wewe kwamba hizi gari tuje kuzitumia katika kampeni ya 2020. CCM oye!
Oye.
Usafiri oye!
Oye.
Wanafunzi wasilipishwe, mafuta yake yatokee katika huduma zinazofanywa baada ya kusafirisha wanafunzi. Mafuta yake yapatikane humo na service yake yapatikane humo. Sasa mimi nipofungua Canter lao niendeshe Canter au basi? Basi. Nani kama CCM? Muungwana siku zote anapotoa ahadi anatekeleza. Chama cha Mapinduzi kilitoa ilani yake hii hapa. Chama cha Mapinduzi kilitoa ilani yake hii hapa. Kwa mkoa huu, kwa jimbo hili, mimi sioni kama kuna kasoro. Hongereni sana. Kwa miaka miwili na nusu mmepiga hatua kubwa sana. Mapinduzi ya 1964, jambo la mwanzo ambalo marehemu mzee wetu Karume na baraza lake la mapinduzi alisema anataka kuleta ustawi wa jamii na kuweka hali za wananchi sawa. Hivi ndio ninavyotaka, ndio muungano anavyofanya, na CCM imefanya hivyo.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.